You're doing. Barbara, karibu sana.
Asante. Ningependa tu kusema kuwa wakati ambapo tulikuwa tunafanya mchakato wa kuchagua the best five kutoka kwa best 10, tulikuwa na uwakilishi kutoka BASATA, just so you know. Haya, top 5. Contestant number 14, Rose Manfere.
Mshiriki nambari 14, Rose Manfere, ameingia kwenye tano bora ya Miss Tanzania 2020. Rose Manfere, mshiriki nambari 5. Nambari 14.
Contestant number 11, Juliana Rugumisa.
Juliana Rugumisa, mabibi na mabwana, amechukua nafasi ya pili kwenye tano bora hii in a non-particular order.
Contestant number 3.
Tiketi nyingine ni kwake mshiriki nambari 3, Priska Limo. Huyu ni Juliana Rugumisa sasa.
Contestant number 15, Hoyce Bakanoba.
Hoyce Bakanoba, mshiriki nambari 15. Yeye anashikilia moja nafasi kwenye tano bora hizi. Tumebaki na nafasi moja tu, Barbara. Barbara, Barbara, this is the most important moment of the night.
I know.
Because there's just one spot tonight, and one of these girls' life from tonight will change forever.
Very true.
Barbara, naomba unitajie mshiriki wa tano.
Au ni kwa utaje?
Hapana, ni kazi yako Barbara. Endelea, sogea mbele kidogo hapa kwa ajili ya kutaja mshiriki mwingine ambaye anaingia kwenye tano bora. And this is
Contestant number 20, Yvonne Paul.
Yvonne Paul, mshiriki nambari 20, anafunga dimba kwenye tano bora ya wale walimbwende ambao mmoja wao usiku wa leo ataweza kunyakua taji la Miss Tanzania 2020. Woo! Hongereni sana tano bora yote kwa kuweza kufikia kwenye hatua hii ambayo ni muhimu sana kwa hatua ya kupata mshindi wa usiku huu wa leo. Congratulations to all of you. You're all very well deserving of the title. Baada ya hapo, bila kupoteza muda, awali tuliweza kuona washiriki wote katika kuelezea juu ya project zao ambazo ni Beauty with a Purpose project. Hizi ni project ambazo mara nyingi zinakuwa ni za kijamii, masuala ambayo yanatugusa kwenye nyanja mbalimbali, kwenye afya, kwenye masuala ya watoto, kwenye masuala ya mazingira na kadhalika. Baada ya hapa sasa, washiriki mmoja mmoja wataanza kuelezea Beauty with a Purpose, lakini watachagua waamuzi ambao waamuzi hao watauliza maswali kutokana na project zao ambazo tayari zimefanyiwa kazi. Waamuzi judges wameshaziona. Naona Judge Mwisho Poto anajiweka sawa kabisa pale kwa ajili ya kuweka microphone. Naomba nianze upande huu hapa naye Rose Manfere, mshiriki nambari 14. Rose, how are you feeling tonight?
I'm overwhelmed.
You're overwhelmed. You look beautiful. You should be very, very proud of yourself.
Thank you.
Rose, ungependa uchague mwamuzi yupi kwa ajili ya kukuuliza swali juu ya project yako Beauty with a Purpose?
I choose Judge Madam Basila.
Rose has chosen Chief Judge Basila Kalombo Mwanukuzi to ask her on our Beauty with a Purpose projects. Rose Manfere, mshiriki namba 14, amemchagua Basila Mwanukuzi kumuuliza swali kuhusiana na project yake. Chief Judge Basila, karibu kwake.
Once again, congratulations to all the girls. Congratulations also to those who didn't make it. As always, there's always has to be a winner. Rose Manfere, what is your Beauty with a Purpose project? Can you remind the viewers once again?
Thank you. My Beauty with a Purpose concerns children with autism spectrum disease. Autism is a serious non-developmental disease characterized by challenges With communication and repetitive behaviors. It is a spectrum, meaning that each autism individuals varies from brains vary from each other.
It's okay, don't worry.
Okay.
Okay, so why did you choose that project, and how do you think you as Miss Tanzania, you make a difference in the project that you've chosen?
I've been living in a society where there was presence of autistic individuals, and this thing has pushed me more of wanting to know more about them. As I Miss Tanzania, I've been wanting to know more and learn more about autism in Tanzania. And my aim is to raise awareness in improving lives of autism in Tanzania. And furthermore, build more schools. And furthermore,
A round of applause for Rose. Rose, congratulations.
emphasize campaign that could curtain building more schools for autistic individuals in my country. Thank you.
Very well said, Rose Manfere, contestant number 14, ladies and gentlemen, makofi kwake. Rose's project has to do with autism. Up next is contestant number 11, is the lovely Great.
Very, very smart.
Juliana, which one of the judges would you like to ask you on your Beauty with a Purpose project?
Asante, namchagua Mr. Mrisho.
Mr. Mrisho Mpoto ndo ambaye mwamuzi amechaguliwa naye Juliana Rugumisa, mshiriki namba 11 kumuuliza juu ya project yake. Karibu.
Juliana, unaweza ukarudia tena kidogo project yako tafadhali?
Asante. Project yangu inaitwa Ability to Disability au uwezo pasipo na uwezo, na ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa viungo unaotokana na imani potofu katika jamii pamoja na jamii kudhani kwamba unahusishwa na ushirikina. Na project yangu nimeifanyia katika wilaya ya Same ambayo ni kati ya wilaya 5 Tanzania zinazoongoza kuwa na watoto wenye ulemavu, na asilimia 9.3 ya watoto wenye ulemavu Same vijijini peke yake ndio wanaopata elimu. Kwa hiyo nimechagua project hiyo kwa ajili ya kwanza kutoa elimu kwa jamii kwamba ulemavu sio laana wala ulemavu sio kukosa uwezo wa kufanya kitu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi ni kuwafanya watu waone uwezo katika mtu mwenye ulemavu. Yaani waone kwamba mlemavu anaweza kufuma, anaweza kusuka, anaweza kuchora, na sio mtu akimwona mtu mlemavu aone ule uwezo ambao anaufanya. Lakini kitu cha tatu ambacho ningependa ni kuikumbusha watu wenye watoto walemavu wasiwafiche ndani na wajue kwamba na wenyewe wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ningependa kuwakumbusha kwamba kuna wafadhili wengi sana ambao wako tayari kusaidia watoto wenye ulemavu, na mimi naweza kuruhusu na kuwa mmoja wa watu ambao wapo wanawasapoti hao watoto wenye ulemavu. Asanteni sana.
Asante sana Juliana Rugumisa, mshiriki nambari 11.
Sijamaliza. Kwa nini urembo? Project yako inaonekana ni project ambayo ni ya ndani kwa ajili ya Watanzania, sisi tuelewe. Tunakuchagua, unataka tukuchague kama balozi wa Tanzania duniani. Unataka kwenda kuiambia nini kuhusiana na watu wenye ulemavu? Unataka kuambia kwamba sisi tuna stigma hapa kwetu Tanzania?
Hapana. Lakini kwa sababu hata mimi wakati nakuwa niliweza kupitia changamoto mbalimbali kutokana na muonekano wangu urefu na wembamba sana, kiasi kwamba nilikuwa nashinda ndani naogopa hata kwenda nje watu wasiweze kuniona jinsi nilivyo. Kwa hiyo ninapata changamoto na ninajua jinsi mtu anajisikia akiwa anafungiwa ndani au kutokana na uwezo alionao. Kwa hiyo nimetumia urembo kama jukwaa ambalo nitatumia sifa nilizonazo kuwakilisha hao watoto wenye ulemavu wa viungo katika dunia nzima. Asante sana.
Asante sana Judge Mpoto, tumemaliza? Asante. Mshiriki anayefuata ni Priska Limo. Priska, how are you feeling tonight?
I'm
Very grateful, very grateful.
You are looking great in red.
Thank you so much.
Priska, which one of the judges would you like to ask you a question on your Beauty with a Purpose project? And in what language would you like to use?
Barbara Hassan.
Barbara Hassan indeed. Barbara Hassan ndio mwamuzi ambaye amechaguliwa naye Priska Lyimo kuweza kumuuliza swali kuhusiana na Beauty with a Purpose project yake. Barbara, karibu sana mwamuzi Barbara.
Haya, tayari. Kiswahili au Kiingereza?
In English, please.
Okay. I'm sure everyone would like to know more about your project, briefly, if you don't mind.
Okay. My Beauty with a Purpose project is concerning with flood. I'm one of the victims of that cause. My community have experienced flood to the extent that when they see rainfall, they start having fear. Fear of losing their lives, losing their property, and even their homes. People in my community have lived in a home, they live in a community that they don't have homes, they don't have toilets, they go to their neighbors to do their thing. Imagine that. And that's something that happened in my community so much. As a youth and as a Miss Tanzania contestant and as a victim, I go to my local community and find out that 119 people in my community have experienced this and lost their properties. As a victim, I said I want to do more. And I went to Regional Commissioner and we talked to Interior Ministry and be an ambassador of Usipime Nguvu ya Maji, because 76% of people dying in Tanzania because they want to cross flood water. And I want this cause to end right now. And I said, let me take the stage of Miss Tanzania platform to educate, influence, and spread awareness about this cause, because I believe together that is our strength, and division, that is our weakness. Thank you.
Is your project going to be national?
Yes, it is. I believe that through this short period of time, many people have experienced flood. We have seen how Jangwani Road was being blocked. People didn't go to their jobs. People didn't go to their schools, even go to hospital because of flood. It has occurred in Msimbazi. It has occurred even in Mwanza, Lindi. People have been dying because of this. And I said, let me take Miss Tanzania platform to make sure that I raise my voice as loud as I can, not so that I can shout, but people who don't have voice can be able to survive from this. And I hope we can join hands together and raise awareness about this cause, to eliminate this cause, because I'm one of the victims of this. And I hope that Tanzania will hear me, and even the government, the foundation, the organization, to join together to tackle this issue. Thank you.
Ladies and gentlemen, that was Priska Lyimo. Up next is contestant number 15. How are you feeling, my dear?
I'm ready to go, thank you.
Yeah, good to see you once again. Which one of the judges would you like to ask you a question on one of your Beauty the Purpose projects? So far, there's Judge Serafin and Judge Anita Robiza.
Asante. Mwanaume anayemfuata Mrisho Mpoto mkono wake wa kulia.
Amemchagua Judge Serafin kutoka Serena Hotels. Serafin, karibu sana Judge Serafin. Najua umefanya kazi kubwa sana, tayari kwa ajili ya kumuuliza swali.
Asante sana. Ungependa kutumia Kiswahili au Kiingereza?
Kiswahili tafadhali.
Asante. Naomba utuambie kidogo kuhusu project yako briefly.
Asante. Tangu nilipokuwa nikiwa mdogo, niliahidi kwa sababu mimi nimezaliwa nikiitwa Miss toka nikiwa mdogo, na hata nikakabidhiwa na mrembo ambaye alikuwa mshindi wa Miss Tanzania 1999 Hoyce. Hivyo basi, nilikuwa nina ndoto na niliahidi kwamba chochote nitakachokileta kwenye jamii yangu nitakielekeza moja kwa moja kwa watoto wa kike. Hivyo basi, kutokana na mimi kuwa mpenzi wa kusoma vitabu, niliona
Ni matokeo gani ambayo tunaweza tukayapata tukiwa tunasoma vitabu? Binafsi yamenidhuru na yameniletea faida, ambapo mpaka leo ninasimama na nina uwezo wa kuongea mbele za watu namna hii, ni kwa sababu pia nimejisomea vitabu. Hivyo basi mradi wangu mimi unahusiana na kumuinua mtoto wa kike, lakini pia kumkumbusha nafasi yake ambapo atasoma vitabu na keo kwa ajili ya kujenga taifa, lakini pia kuinua viongozi bora, kwa sababu katika nchi nyingi za Afrika hata duniani nafasi ya mwanamke katika uongozi bado iko ndogo sana, ambapo hata ikifikia wakati mwanamke akipata nafasi ya uongozi bado watu wanalipokea katika hali ya mshangao. Inamaanisha bado nafasi ya mwanamke katika uongozi inahitajika sana. Hivyo kupitia kusoma vitabu tunaweza kujua historia zetu, tunaweza kujenga na kujua nafasi zetu, kusudi la kuumbwa kwetu. Hivyo basi, kama mrembo na kama mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma niliyepata mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu, ninafahamu kwa undani zaidi umuhimu wa kujua historia, umuhimu wa kutunza vitabu, umuhimu wa kusoma vitabu. Asante sana.
Asante sana. Kupitia taji lako la Miss Tanzania, unatarajia kufanya nini kuhamasisha usomaji wa vitabu na jamii kujua umuhimu wa kina mama kwenye jamii?
Asante sana kwa swali. Usomaji wa vitabu haudhuriwi wala hausumbuliwi na kutokuwepo vitabu, kwa sababu hata sisi watu wote ni mashahidi kwamba maktaba zipo, lakini pia hazitumiki. Inamaanisha shida sio uwepo wa vitabu, shida ni taratibu na tabia ya kusoma vitabu. Hivyo basi mimi kama msichana mwenye sauti ya ujasiri nitaanza kwa wazazi na walezi, au kupitia wao ya baadaye iwe ni ya kikanisa, kijamii, yanaanzia kwenye familia. Hivyo nikianza kwa wazazi, kuhamasisha walezi wa watoto kwa msingi, watoto wanapokuwa wanalelewa nyumbani, tabia ya usomaji wa vitabu itakuwa kwa kasi, lakini pia italeta matokeo chanya. Asante sana.
Asante sana Judge Serafin, tumeridhika au kuna swali lingine? Sawa sawa. Baada ya hapo sasa amebaki mshiriki nambari 20, si mwingine bali ni Yvonne Paul. Yvonne, unajisikiaje?
So excited to be here today.
Sawa sawa Yvonne, basi tuambie ungejisikiaje, kwa sababu jaji ambaye amebaki hivi sasa ni Anita Rumbiza. Tuambie utatumia kwa lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza kwenye kuelezea juu ya project yako Beauty with a Purpose.
English, please.
English it will be. Judge Anita Rumbiza from Serengeti Breweries.
Thank you, my dear Yvonne. You told a story that you were told, no, you cannot do it. But look at you now today. You have done it. Congratulations.
Thank you so much.
So, my dear, in a brief note, what is this project of yours? Why is it so passionate about being ambassador for malnutrition in Tanzania?
Thank you so much. Good evening once again, ladies and gentlemen. Actually, my Beauty with Purpose is all about malnutrition of children under 5 years old in the community. And as a young advocate of health, I started looking in a way that I could come up with a better solution so that I could stop this problem, because I believe if we all need to change or we all need to lead development, we need to start with the foundation of health of babies. So my main goal of the project is to ensure that I raise awareness, I contribute my work and with other social organizations so as to raise awareness on ways to prevent malnutrition on the first 1,000 days, because this is a very important days. And the second thing is I would love to raise funds so as to provide maternity facilities for pregnant women, so as to provide that friendly environment for them to give birth to healthy babies. But I just started and started looking at these two are not the sustainable solution to the problem. So my main goal is to ensure that I come with different social organizations to create and grant entrepreneurship training to these women in this community. As we know, if anyone here has ever grown up in a village whereby your mother just depends on agriculture, and when it's climatic change, you don't have anything to eat. You just have one meal. So if I'll be able to grant those skills to them and be able to make them be financially active, I believe they can be able to provide those basic opportunities to their children that even my mother gave me, that today I'm here is because of her.
So I believe it's also my responsibility to give back to those children that better future for them to become the stars of my dreams. Thank you.
Thank you. Asante. Now, you are Miss World Tanzania. You're back home in Tanzania. You have a platform. You have much bigger audience. Three things I want to know. How are you going to raise awareness? We need to make this plan of yours alive. How are you going to get there? What strategies are you using to make sure you are going to get funds? And lastly, Tanzania needs to change. How are you going to change perceptions of Tanzania when it comes to malnutrition?
Okay, let me start by your last question.
Yes.
Actually, my main aim is to change mentalities on, especially on nutrition behaviors, because mothers, caretakers, and women are the key role of shaping nutrition behavior. So my aim is to ensure that I start first with these people by informing them, by giving them that information, which is very important to know that what food to eat, what things to go do when a woman is pregnant, and to emphasize effective breastfeeding to them so that they can also change their mentality. Not only just believe that I just need to be rich so as to be healthy, no, but we need to eat something that we have in our homes. And as a Miss World, if God grant me that opportunity, I would love to use, I think social media is a very, very strong right now. So if I'll be able to use my social media effectively, I believe I can be able to reach a lot of people. But knowing that these people who suffer are mostly in rural areas, so I would love to go there because I grew up there. That's my home. So I would love to go back there and start going. If I could just do it like home by home by home, knock and knock and knock, come and sit here, let's discuss this, let's do this, eat this, not do this. So that's just the way that we could reach that aim of reducing and even preventing malnutrition to children under 5 years old in Geita community and all over Tanzania. Thank you.
Judge Anita, is that okay? Thank you so much, Yvonne Paul, contestant number 20. Ladies and gentlemen, you're looking at your top 5 of Miss Tanzania 2020. One girl among them with a crown and a brand new Impreza sitting outside, and also the chance to represent Tanzania at the 2021 Miss World in Brazil. Ladies, congratulations. You should be very, very proud of yourselves, and I will see you at the backstage. Please lead your way to the backstage.
Ozeri nwanne.